Taifa ndani ya saa 30 zijazo zinakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wapi wanapiga kura, wapi hawapigi kura, kutokana na mandhari yote yalivyo?
Kikubwa kwanza nishukuru mchakato umeendelea kwenda vizuri, na nishukuru Watanzania wote kwa sababu wamekuwa attention sana katika jambo hili. Na tushukuru kwamba uchaguzi wa mwaka huu kama nilivyosema awali kwamba kanuni ziliandaliwa vizuri na tunaenda kwa mujibu wa kanuni. Na nishukuru kwamba kesho ndio siku ya mwisho wa kampeni, kesho kutwa uchaguzi utaenda kufanyika. Tunatarajia mikoa mbalimbali itashiriki uchaguzi huu katika maeneo mbalimbali yale ambayo watu wamepita bila kupingwa, lakini kuna baadhi ya mikoa, kwa mfano mkoa wa Tanga, mkoa wa Katavi, hayo maeneo kama watu wamepita bila kupingwa. Lakini mikoa mingine chaguzi zitakuwa zinaendelea hapa na pale kwa lengo kubwa kwamba watu wachague viongozi wao kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda kuwaongoza katika uchaguzi, mambo ya maendeleo katika mitaa yao.
Ilikuwa kuna hali kama ya kuvutana na mabishano kati yenu hivi, lakini kauli ya mwisho kabisa yako unasema hakuna kuweka mpira kwa pani. Tafsiri iko vipi? Na saa 30 zijazo taifa linakwenda katika voti hii ya serikali za mitaa.
Tafsiri ni kwamba ni kama nilivyosema awali kwamba lengo letu kubwa ni kwamba tuliandaa kanuni, tufuate kanuni na mwisho wa siku watu wafanye uchaguzi. Na ndio maana nimesema kwamba tutahitaji mtu mpira aweke kwa pani. Mmezoea mpira wa Simba na Yanga zamani, kipindi kile watu mtu akiwa na mambo naye anaamua kuweka mpira kwa pani. Kwa hiyo nimesema katika uchaguzi wa mwaka huu hakuna mpira kuweka kwa pani. Na ni vizuri, ni kweli kwamba tunaona kwamba kila chama kimeangalia demokrasia inayohitaji, na kuna vyama vingine wametangaza matamko mbalimbali na vyama vingine wamesema wanaendelea kushiriki. Kwa hiyo kiujumla kwamba kuna wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambao wamepewa dhamana na wenzao kuwaamini kwamba waenda kuwachagua, na wao wameshajipanga katika kuhakikisha wanaenda kugombea nafasi hizo. Basi tusubiri kesho kutwa uchaguzi utaenda kufanyika, basi wananchi waweze kuwachagua viongozi wao wanaowataka.
Lakini kwa ujumla ni maeneo mangapi ambayo nadhani kura haitapigwa sasa nje ya hii mikoa mitatu ambayo umeitaja kwamba ina wagombea wa chama tawala ambao wamepita bila kupigwa?
Kama nilivyosema kwamba mikoa mingine yote itashiriki uchaguzi kwa hapa, kwa sababu unajua wakati mwingine watu wanajitoa katika vipindi tofauti, hata chaguzi zingine zozote. Mtu anaweza kaona akapima upepo akaona hapo upepo huu singine hauendi, upepo unaweza kuwa wa kisulisuli au vyovyote. Inawezekana mtu anaweza kama kujitoa. Kwa hiyo kesho kutwa mara baada ya uchaguzi tutatoa taarifa rasmi kwamba ni maeneo mangapi ambayo yameshiriki katika upigaji wa kura na hali halisi ya ushindi itakuwaje. Kwa hiyo hii takwimu hii halisi tutaitoa kesho kutwa, kwa sababu hapa leo kwamba kuna wengine watakuwa singine watakuwa watajitoa hapa na pale kwa lengo la kuangalia mtu mwingine akiangalia kwamba katika eneo hili nikienda hata kushiriki nitapoteza muda wangu, naye ana haki yake ya kuamua nini cha kufanya. Kwa hiyo kesho kutwa baada ya uchaguzi tutatoa takwimu halisi ya uchaguzi wetu unavyoenda.
Kwa hivyo tafsiri yake nini hapa, kwamba bado kuna nafasi ya nyie, mna muda wa kusema wapi watapiga kura, wapi hawapigi kura?
Kubwa zaidi tu kwamba maeneo yote ambao watu wameteuliwa ambao mwisho wa siku wameingia katika ballot paper, hao watu wataenda kushiriki katika upigaji kura. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba jambo hili kesho kutwa tutatoa takwimu halisi ya maeneo yote na upigaji wa kura ulikuwaje, lakini na ushindi hali ikoje katika maeneo mbalimbali. Na hili ni kwa sasa naweza kulizungumza katika status hiyo.
Sasa kwa sasa waziri anaweza kuzungumza katika nafasi hiyo kwamba mikoa mitatu tu ndio haitahusika na kupiga kura kutokana na wagombea wa chama fulani kuwa wamepita kwa kiasi kikubwa bila ya kupingwa. Hii ni TBC Dodoma.